Hii video nafanya na uchungu mwingi sana kwa sababu najua Albert Ojwang aliuliwa na polisi. Albert Ojwang alishikwa Homa Bay na
Matunda.
Matunda TV.
Na mtazamaji, tafakari hili. Mshukiwa anakamatwa mbele ya wazazi wake na maafisa wa DCI, kisha chini ya saa 24 mzazi anapokea habari za kifo cha mwanawe katika kituo cha polisi. Polisi wakidai kwamba mshukiwa alijigonga kichwani kumradhi mara kadhaa kwenye ukuta, na katika harakati za kupeleka hospitalini anatangazwa kuaga dunia.
Mtazamaji, ndiyo hali halisi iliyomtendekea Albert Ojwang, kijana wa miaka 31.
Akiwa anapata chamcha nyumbani kwao na familia yake, maafisa wa upelelezi walifika na kumchukua Albert Ojwang na kisha kumtia pingu mida ya saa 8 mchana.
Hata wakawa wanacheka hapo nje kwamba kwani tumekuja na tumekuja na pingu, mtu hawezi kula. Hakula. Wakamchukua wakamweka pingu. Nikauliza kwani amekosea nini? Wao wakasema ya kwamba kuna boss wake, kijana wangu amemtusi vibaya sana katika Twitter, walitamka X. Sasa nikauliza ni boss gani? Wakasema huyo Bwana Sogei akaniambia kwamba mzee, usiongee maneno mengi, wewe tufate police station Mawego.
Akiwa mikononi mwa maafisa wa polisi, Albert aliwasiliana na rafikie ambaye tumebana jina lake akiwa na wasiwasi.
Mwaikuwa ndani?
Eh.
How is it, maze? Mimi I've never experienced it. Nitakuwa safe hapo ndani?
Hakuna kuiba. Nini?
Will I be safe?
Light?
Safe, safe.
Ah, yeah. Rumande ni safe, eh.
Kulingana na taarifa kutoka idara ya polisi, Albert alijigonga kichwa ukutani ndani ya seli na wakati alipokuwa akipelekwa hospitali ya Mbagathi aliaga dunia.
Ambiwa kwamba habari si nzuri, mtoto wako alijigonga kwenye ukuta na yeye ame commit suicide. Sijui kama ni kufa, ni kujitia kitanzi ndani ya room. Akajaribu kunielezea kwamba huyu mtoto alikuwa amewekwa kwenye room ya peke yake. Nikajiuliza swali, kwani huyu mtoto anawekwa kwa room ya peke yake? Kwani yeye anaangusha nyumba kwa mabomu? Amefanya nini? Mtoto awekwe kwa room peke yake na kuna wenzake wameshikwa pale. Kwa nini asiwekwe na wenzake? Kwa nini awe peke yake?
Albert Ojwang, kijana wa pekee katika familia ya mzee Meshack Ojwang, sasa hayupo tena, ila maswali ya kifo chake yanaendelea kuibuka, huku stakabadhi zikionyesha kuwa alifikishwa katika hifadhi ya maiti ya City mwendo wa saa 8 na dakika 50 usiku.
Mtoto wangu ni mtoto mmoja, hakuna msichana, hakuna mvulana hata nyuma yake. Nimeteseka na huyo mtoto huko pwani nikiwa kwa kware ya Timbo miaka 20 ili mtoto akapokee shahada ya degree hapo Pwani University. Nilikuwa napiga moyo konde nikisema ya kwamba hata ikiwa mimi nateseka na mavumbi, mtoto wangu afadhali asome, atakuja kunisaidia katika maisha ya usoni. Miaka yangu imeenda. Sasa kitambo nimfuge mtoto mpaka amalize, nitapata wapi? Si nilivyompata mtoto wangu sivyo nilivyoelezewa na OCPD. Maana ameniambia OCPD ya kwamba mtoto amejigonga kwa kichwa. Kichwa hakuna jeraha. Jeraha liko kwa pua na kwa mdomo na kwa macho. Yamefura. Macho yake yamefura. Wale waliopiga picha, wale wanaweza kwenda kushuhudia, wameona mwili ulivyo. Ni mtu amepigwa, aidha amesukumwa kuenda kwa ukuta, amepigishwa kwa ukuta, ama mtu amepigwa na kitu, kulingana na jinsi ambavyo ninaona.
Wanaharakati sasa wananyoshea kidole cha lawama idara ya polisi kwa mauaji yake Albert Ojwang.
We are asking the questions. Tuliambiwa mambo ya extrajudicial killings na disappearances itakuwa mambo ya past. How is it that a father presents his son To the hands of the police, yeye mwenyewe. And then within 24 hours, the body is lying at City Mortuary. Without a doubt, the police have a case to answer.
We feel downplayed. We know the work of our government is to protect us. We are the youth of this Kenya. The government needs to empower us, not kill us. Why kill a young man like that who has future, bright future? All of you have seen the way Albert's father is crying. What do you imagine the people at their place are going? We want to tell the government that the thing that the government are doing to the people, it's not allowed. The government has the right to protect us, not kill us. As youth of this nation, we are so disappointed with the government. That's what I can say. Yes, very disappointed, extremely disappointed with this government. In fact, if we are told to vote now, we'll vote out this government right now. I'm extremely... Thank
Central aliniambia nenda anapelekwa Central, nikamwambia it's okay, you just relax. Tutakuja kesho tukuone. Juu initially we were to go and see Kevin Moinde, ako one of our influencers pia alikuwa ameshikwa about the same story yenye Albert ame pass on, so alikuwa ameshikwa. So we were to come today leo as influencers, we were to come twende Kamkunji. So we talked, Albert akaniambia, he was asking me kama nishawaishikwa, how the cell hukuwa na venye kukuwa. I told him, the only thing utalack huko hivyo ni freedom, but you'll be okay tomorrow morning tutakuja, then maybe by Monday ukipelekwa kotini we will be there. If ni mambo ya bail tutajua as influencers tutachanga do.
Natumai ningemwona huyo mkubwa, hata na mimi angeniua.
Kufikia sasa maafisa wa polisi wako hapa na wameweza kushika doria upande zote katika kituo hiki cha polisi na upande wa mlango ambapo eneo hili la kituo cha polisi cha Central, maafisa wa polisi wameweza kuwekwa pale nje na ndani. Hapo awali tuliweza kushuhudia maafisa wa IPOA ambao wameweza kuingia hapa kuweza kuanza uchunguzi wao ili kuweza kubaini ni kipi ambacho kiliweza kufanyika mpaka Albert ambaye ni Ojwang aliweza kufariki katika kituo hiki. Na kufikia sasa bado mkutano unaendelea katika kituo cha polisi baina ya maafisa wa polisi wa eneo hili na Douglas Kanja ambaye wanabaini kwa sasa ni kipi ambacho kiliweza kufanyika. Maafisa kadhaa wameweza kusimamishwa kazi, wale ambao walikuwa kazini wakati huo siku ambayo ilikuwa siku ambayo ilikuwa ya wale ambao walikuwa wanafanya kazi eneo hili siku hiyo Albert ambapo aliweza kupoteza maisha yake. Kwa sasa mwili wa Albert uko katika kituo ama maeneo ya City Mortuary ambako wazazi wao waliweza kufika pale na kuweza kuhakikisha kwamba mwili wa mwanao uko katika maeneo yale. Tunangojea eneo hili ili kuweza kusikia kutoka kwa Douglas Kanja na wale ambao wamefika hapa waweze kutuambia ni kipi haswa kiliweza kujiri wakati huo ambapo Albert aliweza kufika hapa kutoka Homa Bay na baadaye akaripotiwa kufariki. Kwako Mashirima.
Hii video nafanya na chungu mwingi sana kwa sababu najua Albert Ojwang aliuliwa na polisi. Albert Ojwang alishikwa Homa Bay na polisi, akamchukua kwa nyumba ya baba yake. He's the only son in that family. He was a teacher. He was a new father, father to a beautiful baby girl. Akaletwa all the way to Nairobi Central Police Station. Akapigwa na wakamuua. Why was he killed? Because alisema kwamba Eliud Lagat, Deputy IG of the police, collects 100 million every month from bribes. Is that true? It could even be more than 100 million, kwa sababu kila siku vijana hushikwa, uko na bangi or you are loitering, drunk and disorderly, all manner of offenses. Za uongo tu. Vijana hushikwa tao, wherever you are, kwa vijiji wanashikwa, wanatupwa ndani kutoka ni thao mbili, thao tatu, thao mbili, thao tatu, and they do that every single day. The money collected is shared by the OCS, OCPD, County Commander, Deputy IG, IG, all the way to the president. So the moment Ojwang ali reveal kwamba Polisi wanaokota hongo na zilienda all the way to the top. He had to die. He was murdered. Na mwenye amemuua ni Ruto, because these people are Ruto appointees. And the money collected, the hundreds of millions of shillings collected by police officers, is shared all the way to State House. Kenyans, we cannot afford to be silent about his killing. Ruto is killing our young people every day, every day. Hii mwezi ni June, which one year ago June ilienda kwa barabara. Ruto killed over 60 people in one month, and many more were wounded. Not a single killer cop has been arrested. Wale ambao waliua vijana wajashikwa, wajastakiwa, bado tu wako. So lazima tuungane and demand justice for Albert Ojwang and his family. He has left behind a young wife, a 1-month-old baby, and a grieving father and grieving family. He was the only son in that family and was murdered at Central Police Station. Things cannot be normal. Lazima tuzungumze, lazima tuamke. Wherever you are, please raise your voice and demand justice for Albert Ojwang and the many Kenyans that Ruto has killed. Ruto has killed so many young people. Huyu jamaa akiamuka anaua tu. Kama aibi anaua. Kama zururi anaua. We cannot allow to be led by a murderer. So whatever we do, we know that we justice for Albert Ojwang and Ruto must go. We have to stop being led by a bloody, thirsty killer. Asanteni.
Stop killing us. Stop killing us. Mtaua wangapi? How many will you kill? How many will you kill? How many will you kill? No. Ama mimi ni Kenyan, sisi ni Kenyan. Mtaua wangapi?
Unataka nini?
Unataka Unataka justice?
nini? Unataka nini?
Comrades power! Comrades power! Comrades power! Comrades power! High moral! High moral! High moral! High moral! High moral!
Speaking with Albert.
Speaking with Albert.
Yeah, I talked to Albert jana at around 20 saa 2 na 52 through his Airtel number, so akaniconfirmia alichukuliwa, atolewa home saa, alichukuliwa kwao saa 8, around saa 8. So thereafter nikamcall tena, tukaongea around saa 2 iregez na 50, akaniambia, nikamuuliza kwa wapi, akaniambia almost kufika Central, kufika Nairobi. Akaniambia anapelekwa Central. Nikamwambia it's okay, ya mambo itakuwa poa. Then we talked. I called tena ikakatwa, then I called tena akashika, akaniambia, so we talked, then akashinda akiniuliza if he'll be safe, kama nishawaishikwa. Akaniambia hajaishikwa. So I was like, ah, it's okay bro, mambo, only thing utakosa huko ni freedom, but as soon as itafika Monday tutakukujia. But ilikuwa tuende leo tao tutoe Moinde, ilikuwa leo tuende tusikizie venye wanasikia. Alikuwa ashaandikiwa kwa OB, charge yake ni false publication. So we said kama si leo tutaenda on Monday kotini. So we knew Albert atapelekwa koti same na Moinde, so that was in Milimani, juu mtu ako Kamukunji normally angepelekwa Makadara, but sasa tukajua atapelekwa Milimani. So leo morning nilipigiwa na Waswa. I was talking to someone mwenye alinipea namba ya Albert ya Airtel because we are friends, so I was talking to Waswa. Waswa akaniambia things are not good, I don't call, I text. So I texted, akaniambia Albert amepass. Then there's a boy called Mboya. Mboya pia confirmed to me that he passed. So we had to go there. Tukaenda up Central Police around 10. I was there. So we were there the whole day. Then tukaambiwa na the OCS that the OCPD hayuko. We wait, ameenda story ya Ruto. Ruto sijui alikuwa na wapi na church service, I don't know. We wait hadi 3 p.m. So we were there with the family lawyer. Tukakaa. Ikafika 3 p.m. There's a guy called Master Sagini. Sagini went to confirm Only to realize later on at 3, around 3:30, after wasting our time the whole time, that the OCPD was around the police station. So the OCS lied to us. That's one. Another thing that OCS lied to us, alikuwa ametuambia the body ilipelekwa Mbagathi. So all along we knew the body was in Mbagathi. Then there's this NTV journalist anaitwa Samira. Yeah, Samira came to me. I don't know how she knew me or how she spotted me, but she came to me and told me, "Hey Niaje, I think I can recognize your voice. You are the person who talked to Albert through that voice call." I was like, "Yeah, it's me." So kaniambia, "Tell your group members the body haiko, I've confirmed na nimeenda mpaka City Mortuary, the body iko City Mortuary, msiende Mbagathi." So we had to sneak juu the police tuliambiwa tutoke kama wajui Central, so we had to sneak, tuka sneak tukaenda Central, not Central, the city, tukaenda City. Kufika City, after some time tukakuwa allowed kuingia, but sasa tulikuwa tunaingia in bits. Tukaenda tukaona, then we confirmed Albert was there. Albert was dead. So from what we saw, alikuwa na, I think, internal bleeding, but sasa hizo ilikuja ikaanza kutokea through the nose na mouth. So alipigwa, alafu mkono yake ilikuwa na bruises, mkono yake ilikuwa na bruises. It's like he was shielding hizo kupigwa, he's trying to protect himself. And by the time I was talking to him through that audio, I just recorded the hiyo part ya mwisho mwisho. I don't know what happened. I just decided, let me record it as man, it's just fucked up. So kesho, tomorrow as tunaenda maandamano, one of us tutakuwa tunaenda Milimani. Moinde, Kevin Moinde, tutakuwa naye kesho Milimani Law Courts asubuhi, I think by 8. Anifa, unajua venye courts zuenda, so tutakuwa huko mapema. We have a group yenye matwips wamecome around, tunachanga huko hivyo do ya bail. We don't know bail kama atapewa bail ama itakuanga, but we are just anticipating atapewa bail. So in case of anything, tumekuwa huko hivyo kina Bev, tuko kwa hiyo group, mnaweza join or mnaweza tumia Sagini do ni yeye ana collect. But kesho mkuje, tufikeni hapo hivyo Milimani, we be there for one of us. Then later on tuingieni streets. Inafaa tuingie streets like ile kabisa, ile ya 25th June ikuwe ni kama replica, this one ikuwe ni kama replica, because man, it's fucked up. Hatuwezi kubali mtu makarau kutunyamazisha. We are too many and they can't kill all of us. And from what I heard tukiwa Central is that the government iko na killer squad of 12 cops, not yet confirmed, but that's what I heard. So we just fucked up, and I think I'm 100% sure some of us wenye walikuwa huko walikuwa, I don't know, I don't know if you are safe. Kesho, leo ni Albert, the other day ilikuwa kina also alipass, kesho itakuwa wewe, kesho itakuwa mimi. So tomorrow, man, tutokee. And Anifa, thanks man. Every maandamano, I don't know kama unaweza nikumbuka, but every maandamano nimekuwa na wewe. There's that, tulikuwa mpaka na wewe mpaka uko hivyo Jamhuri Grounds. Tumekuwa man, thanks for that. Let's continue ku support our guys. Tomorrow tutokeeni, that's what I can say. Tomorrow tutokeeni to make sure Moinde ametoka, then we contribute, family ya kina Albert ipate justice pia, hizo barrels and all that. That's what I can say. Thank you for the platform.
Thank you so much.
Thank you so much.
Pole sana.
Pole sana.